Salamu alaikum. Jambo Watana. Habari zenu? Mko salama? Mimi nina furaha tele. Leo sitakuwa mwingi wa maneno. Leo ni furaha kwa sababu sherehe ni fupi na ilikuwa ni kwa sababu ya sisi kuweza kupewa cheti na IEBC na ruhusa kugombea kiti cha ugavana cha Tana River kuokoa Watana. Muhimu ilikuwa ni tuweze kusherehekea ya kwamba tumepewa cheti cha kwenda kuomba wananchi wa Tana River watupe nafasi kuongoza Tana River hii. Nyinyi mnaelewa ya kwamba 2017 nilikuwa kinyang'anyironi, lakini mulinipigia kura nikawachiwa na kidogo tu. Kiasi gani? Kiasi gani? Kiasi gani? Sasa ya muhimu, tuliona serikali ya 2013 mpaka 2017 ya kwamba haifai na wananchi wa Tana River wakapiga kura kuibadilisha. Na mimi nilikuwa katika mchakato huo wa kutaka mabadiliko 2017. Bahati ambayo Mungu ametupatia kama ni mbaya bado tutashukuru ya kwamba akatoka kizuka moja akaingia kizuka mwingine. Unatoa shida moja anaingia shida ya pili. Anatoka Dado moja anaingia Dado wa pili. Anatoka mzee moja anaingia mzee wa pili. Anatoka wa kokoto barabarani anaingia wa kabro msitu. Hai, mambo gani haya Tana River? Anatoka wa kuacha madeni anaingia wa kusingizia madeni. Maajabu ya Musa. Mababa zangu wawili, kazi hii imewashinda kwa sababu kazi ya gavana inataka nguvu. Inataka nguvu ya kijana, inataka nguvu ya kijana. Sawa sawa? Hii kazi imewashinda. Pengine walidhani wataweza. Mara nyingine mwanadamu hukosea. Sawa sawa? Pengine walidhani wataweza, lakini iliwashinda. Na wananchi wa Tana River walipatia fursa Mheshimiwa Hussein Dado miaka 5 ya kwanza, wakaona tumbadilishe, akaingia Dado mwingine miaka 5 ya pili. Lakini sasa hii wa Tana River tunasema ya kwamba kiongozi ya 2013 mpaka 2017 na uongozi wa 2017 mpaka 22 haujawafaa Watana. Watana wana shida, wamelimbikiziwa. Watana wanadhoofika, mashamba yamekufa, vijana wana tabu tele, kina mama wanaumia, biashara zimezorota, barabara ndio hizo, kazi zao ni zingine. Na watu wa Tana River lazima tuelewe ya kwamba, na saa ile swali iliulizwa ya kwamba pesa haijawacha kuja Tana River, haijasimamishwa kuja Tana River. Serikali kuu bado ilikuwa inatuma rasilimali yake Tana River, pesa bado ilikuwa inamiminika Tana River, lakini kwa sababu ya uongozi mbaya tumedhoofika hapa Tana River. Yale pesa ambayo yanatumwa hapa Tana River ni marudufu. Mara nyingine mzee wangu wa kwanza anasingizia kwamba pesa ilikuwa ndogo wakati huo. Hapana, pesa wakati hiyo ilikuwa ni nyingi, saa hii imeongezeka, imekuwa ni nyingi zaidi. Lakini mashida watu wa Tana River wakati huo walikuwa na nyingi, saa hii zimezaidi, zimekuwa ni nyingi zaidi. Pesa zinaongezeka, tabu inaongezeka marudufu. Pesa ambayo inakuja Tana River saa hii imegonga bilioni 7 yaelekea bilioni 8. Bilioni ngapi? Pesa za mishahara na zile za recurrent expenditure na mafuta ya gari na conferences na kila kitu ambayo wanaita recurrent katika serikali haizidi bilioni 4, haizidi bilioni.
Bilioni 3 pesa za kujenga barabara, pesa za kuchimba visima, pesa za kutengeneza madamu, pesa za kutengeneza mashamba, pesa za kutengeneza hospitali, pesa za kusaidia vijana, pesa za kusaidia kina mama. Bilioni ngapi? Bilioni 3 zimebaki baada ya pesa zingine kutolewa. Hizo bilioni 3 tukizifanyia breakdown leo, bilioni 1 tuitupe Garsen, bilioni 1 tuitupe Galole, bilioni 1 tuipeleke Bura. Tuko hapa Galole leo na ni kwa mwaka mmoja. Tuko na wodi 4 hapa. Nataka hizi mahesabu watu wa Tana River muzitie maanani, mchukue calculator leo usiku. Nataka msilale, mfikirie maisha yenu ya miaka 5 zijazo. Pesa bilioni 1 kwa mwaka Galole constituency, Tana River sub county. Bilioni 1 Garsen, Tana Delta sub county. Bilioni 1 Bura, Tana North sub county. Tuje hapa Galole leo, tuko hapa Hola. Wodi 4 za Galole. Gawanya bilioni 1, kila wodi inapata milioni 250. Milioni ngapi? Milioni 200 na ngapi? Milioni 250. Watu wa CDF MP anapewa milioni 100, na hiyo ni constituency nzima ya Galole. Bado amejaribu, anatoa, sijui ni inajengwa shule hapo, wanatoa basari, lakini zile milioni 250 ambayo ingekuwa inakuja Chewani, milioni 250 ingekuwa inaenda Mikinduni, milioni 250 ilikuwa ni iende Kinakomba, milioni 250 ilikuwa ni iende Waywood kwa mwaka moja. Miaka 4 ama miaka 5 Chewani hii ingekuwa imekula bilioni 1 ya pesa ya maendeleo. Nataka kuuliza nyinyi watu wa hapa Chewani, hiyo bilioni 1 mmeiona? Hata milioni 100 mmeiona? Ile kazi kubwa imefanyika hapa ni hii mtaro imejengwa kando ya barabara, mpaka wa leo haijafunikwa. Watoto wako karibu kuanguka ndani, siku karibu tutaanza kuokota maiti hapa. Kama ni drainage ilikuwa nitengenezwe, ni drainage itengenezwe vizuri na mpaka ifinikwe. Sawa sawa? Sawa sawa? Laza, hakuna kitu kingine. Hospitali yetu imedhoofika. Watu wakienda, kama ni Panadol, kama ni Elastoplast, kama ni Gauze, kila kitu unaambiwa uende utafute hii. Kazi ya madaktari hospitalini Tana River imekuwa ni referral. Imekuwa ni nini? Wameshika kalamu na karatasi kama karani katika ofisi ya chief na DO na DC. Wanakuuliza unaumwa na wapi? Ukisema unaumwa na kichwa, unatumwa Tana Point. Unasema unaumwa na tumbo, unatumwa Malindi. Unasema unaumwa na mguu, unatumwa Garissa. Na pesa bado zinakuja Tana River. Msimu wa kwanza wa Mheshimiwa Hussein Dado, taratibu na shida zilikuwa ni namna hii. Mahospitali ilikuwa ni shida, ambulance zilikuwa ni nyingi, kazi yao ni sire na kupeleka watu Malindi na Garissa. Na zile pesa ambazo watu wa Garissa na Malindi wanazipata, sisi pia tunazipata hapa. Mashamba yetu yamekufa irrigation vile mmeambiwa. Wale mashamba ya jadi ya zamani, wale wanaita ile traditional farms kando kando ya mito ya mandugu zetu wa Pokomo, Wailwana, Munyoyaya mpaka huko chini Kipini, mashamba yanazidi kufa. Miembe ndio hiyo imeanza kuoza mashambani. Na ile factory ambayo tuko nayo hapa na ilikuwa inajengwa na CDA, ilikuwa inajengwa na Coast Development Authority. Sababu ambayo mpaka wa leo haiwezi ikafanya kazi marudufu ni kwa sababu inakosa maji ambayo inagharimu chini ya milioni 20. Chini ya milioni. Gavana ni wa hapa, ni kizuka wetu hapa, amelelewa na maembe, na watu wa miembe bado tunataabika, tunakuwa na mashida kila siku. Kwa sababu yeye sasa amekuwa mkubwa kuliko miembe, amepanda gorofa huko juu. Kazi ni kuenda huko Nairobi akisema watu wa Tana River wana shida chungu nzima, yeye huzichungulia kutoka Nairobi. Anachukua binoculars, anaona mama amekufa, anapeleka hospitali. Anaangalia kijana wa bodaboda ameteseka, bodaboda imeharibika, inaanguka, anaumia, anapata accident. Akienda hospitali anakufa, hawezi saidika. Mama anakosa maji huko pande ya Banga, anatembea, anaanguka na kiu. Ameshika binoculars kutoka Nairobi, anaangalia watu wa Tana River wanateseka. Kazi yake ni hiyo. Mimi ruwaza yangu Na yale mambo ambayo nimefanyia Bura constituency wakati nilikuwa ni mjumbe, Milka aliwaambia, lakini kama ni mtu una miguu, panda bodaboda, panda gari, nenda Bura. Utaona ya kwamba viwanja ilikuwa imefyekwa kutoka Meti mpaka huko Village 10, ni mashamba tulikuwa tumeongeza ekari 2500. Bahati mbaya nilipotoka yalikufa, lakini niliongeza 2500 za ekari kwa mashamba ya irrigation ya Bura. Kama nilifanya hivyo nikiwa MP na pesa ilikuwa ni kuombaomba huko national government, leo nikipata pesa yangu hapa Tana River kama gavana, nitashindwa kufufua skimu ya Hola? Nitashindwa kufufua skimu ya Bura? Nitashindwa kufufua skimu za Gamba? Haya mambo ni sahali. Na yale pesa ambayo tunayataja hapa ni pesa ambazo ziko, lakini ni pesa ambazo zinaporwa. Ukorofi na corruption katika serikali ya kwanza ilikuwepo. Ukorofi na corruption serikali ya pili imezidi. Tunataka kuwa na serikali ambayo inapigana na corruption, inahakikisha kila shilingi ya mwanatana inaenda kwa kazi ambayo inafaa mwanatana na sio kwa tumbo ya mtu binafsi. Niliwaambia 2017 hapa ya kwamba nikishika usukani na Mungu akinisaidia, kati ya yale mambo ambayo nilikuwa nimenuia kufanya ni kusema ya kwamba familia 15,000, familia 5,000 Galole, familia 5,000 Bura, familia 5,000 Garsen, ambao ni maskini wa hali ya chini, tutawainua tuwasaidie na pesa za kila mwezi na tuwatengenezee biashara mpaka wainuke. Sawa sawa? Nilisema hiyo 2017. Nilisema hiyo 20? Nilisema hiyo lini? Baba ameisema 2022. Mimi hata nilikuwa mbele ya baba yangu 2027. I mean 2017, miaka 5. Kwa hivyo hiyo program ambayo Azimio la Umoja pia imenuia kufanya ya kupatia familia maskini shilingi 6,000 ya kila mwezi, mimi nilichukua ahadi 2017, na kwa sababu sasa katika Azimio pia tumeamua ya kwamba hiyo program Tana River nikikuja, na kwa sababu sheria imeshapita, familia 15,000 maskini, wajane wale wa chini, tutawainua tuwasaidie kwa pesa kila mwezi mpaka waweze kuinuka kwa biashara. Jambo la pili, 2015 bunge hilo la Tana River lilipitisha mswada ambaye ilikuwa inaitwa Inuka Fund. Ilikuwa inaitwa nini?
Inuka sana.
Inuka Fund kazi yake ilikuwa ni serikali iwekeze pesa milioni 100 katika hiyo account, wafanyi biashara wadogo wadogo, mama wa kuuza miembe hapo sokoni, kijana wa bodaboda, mama wa kuzungusha mayai, mama wa kuuza mboga, wale wa kupeleka zile inaitwa nini, mkokoteni na zile small wares. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ilikuwa ni waweze kupewa mkopo bila ya riba. Mkopo? Mkopo? Baba yangu Dado ya kwanza miaka 2 ameikalia hiyo sheria, hakuitengeneza na wananchi hawakupewa mkopo. Ama walipewa? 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 Miaka 5 sasa zinaisha. Baba wangu wa pili Meja Godana, nasikia baada ya miaka 4 na miezi 7 saa hii twaelekea election, imebaki miezi 2, imebaki miezi. Masikini kina mama na kina vijana wanahadaiwa, wanaambiwa wajaze form, saa hii watapewa mkopo. Wiki jana mimi nilikutana na vijana bodaboda mwezi jana, na nikawaahidia ya kwamba vijana ambao tutaanza kuwainua ni kuhakikisha mwaka wa tano, mwaka wa kwanza zaidi ya vijana 300 tutawekeza pesa tuwanunulie bodaboda fresh, washike barabara na bodaboda zao zingine wachukuliwe na watu. Ukiona chairman ya vijana ya bodaboda, ukiona chairman ya vijana ya bodaboda amesimama hapa, si kuhongwa, alielekezwa na akaambiwa maisha yake ya miaka 5 itakuwa ya namna gani. Sawa sawa. Vijana bodaboda tumewakubalia ya kwamba akiingia kiongozi yoyote, gavana yoyote, wamsindikize na pikipiki, lakini kusindikizwa kwa kura ni Dr. Nuh peke yake, hakuna mwingine. Sasa baada ya miaka 5 kuisha, ndio baba yangu Meja Godana anakumbuka ya kwamba kulikuwa na sheria inaitwa Inuka Fund. Kina mama wamejaza form, najua vijana wamejaza form, musikufe moyo, hakuna pesa kwa akaunti ya serikali ya kaunti ya Tana River kwa sababu washaimaliza.
Lakini Dr. Nuh atakaposhika usukani, hiyo fomu yako ishike vizuri, mkopo utapata kwa inshallah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na itakuwa ni mkopo wa wewe kukopeshwa bila ya riba. Kama utakopa 100,000 utalipa 100,000. Kama utakopa 50,000 utalipa 50,000. Itashughulikiwa na serikali ya kaunti na hautahitajika kuja kulete mambo ya collateral. Mutatengeneza associations, mutatengeneza magroup, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa collateral moja kwa mwingine, msaidiane. Jambo lingine, wakati nilikuwa mjumbe Bura, skimu ya Bura tulisaidia kwa njia mbili. Kwa msimu miwili tulisaidia wakulima wa Bura kuwa na maji ya bure. Kwa misimu miwili tuliwapatia wakulima wa Bura mbolea na mbegu ya bure. Sawa sawa. Nitakaposhika usukani inshallah baada ya Agosti 9, sawa sawa, tutahakikisha wakulima wetu kutoka Kipini huko mwisho mpaka Mbalambala tumewapatia mbegu, mbolea na maji free ya misimu miwili inshallah taala. Awe ni mkulima kando ya mto ama ni awe mkulima katika skimu. Jambo la pili, kuna matractors ambayo Mheshimiwa Hussein Dado wa kwanza alinunua. Aliponunua hizo tractors aliziweka kwa ofisi ya county government, zikakaa huko miaka moja. Akakuja kizuka wetu mwingine akanunua tinga zaidi ya 20. Yeye pia akaenda akazipaka kwa residence huko wapi? Na nasikia zilipotoka hizo tinga zikaenda kusaidia wakulima. Wakulima kwa hizo tinga wanalipishwa shilingi 3,500. Na tinga ya kawaida ya kukodisha kutoka kwa mwananchi mfanyabiashara binafsi anakodishiwa kwa 2,000. Sasa umenunua tinga ya kujitajirisha kwa kibinafsi ama ulinunua tinga za kwenda kusaidia wananchi? Tunasema hizo tinga kwa msimu wa kwanza kwa wakulima tutawalimia bure, mafuta talipa sisi na mshahara ya madereva talipa sisi. Na hayo ni mambo ambayo yanawezekana. Na haya ni mambo ambayo yanawezekana. Wale wakulima ambao wako juu, ambao ni wafugaji, tutawasaidia kuwajengea mabwawa, damu zitakuwa huko juu, ndio ng'ombe zisikuwe na sababu ya kushuka mpaka mtoni kuja kusumbuana na wakulima hapo chini. Inshallah taala, Mungu akitujalia. Yale mambo mengine ambayo tunataka kuambia ni kwamba tunakuwa na watoto ambao kwenda shule imekuwa ni shida. Basari hazitoshi. Basari hazitoshi. Aidha pesa ambayo county government inapatia kwa skimu ya basari ni ndogo, ama kunakuwa na ufisadi. Tutafunga hizo loopholes, tuhakikishe hakuna mtoto wa maskini ambaye atakosa kwenda shule kwa miaka 5 inshallah taala. Yangu ni kuwaeleza wa Tana River ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba maisha yetu ya miaka 5 tumeitathmini ya kutosha. Tumehakikisha ya kwamba tumeweka kiongozi ambaye hospitali atahakikisha madawa zimewekwa. Tutaweka kiongozi ambaye atahakikisha madaktari watakuwa ni wakulipwa wakati wa sawasawa. Tutaweka kiongozi ambaye atahakikisha maji kwa taps zetu zitakuja zikiwa safi. Hola hii tuko karibu na mto, manyumba za mwisho zimeshika katika ukingo wa mto, lakini watu bado wanapata maji ambayo ni chafu, maji ambayo hayafai kunywa na wananchi, maji ambayo yanaleta madhara kwa wananchi. Tutaitengeneza hiyo department ya maji kuhakikisha wananchi watapata maji safi na malipo itakuwa ni ya chini kabisa. Jambo la mwisho kabla sijamaliza ni kwamba Tana River serikali imekuwa ni serikali ya kunyonya. Serikali imekuwa ni serikali ya wananchi hawapati msaada, na huku biashara zimelemaa kwa sababu wameongezewa ushuru na licenses. Wanalipishwa licenses marudufu mara tatu mara nne ile pesa ambayo wanalipisha serikali ya Garissa na Isiolo na Mwingi na Kilifi. Sawa sawa. Nikiingia kama gavana, Mungu akinijalia, zile kodi na licenses ambazo mnalipia Tana River County Government itaenda chini ya vile ilikuwa 2013, chini ya vile ilikuwa 2013. Na Kwa zile biashara ndogo ndogo, kwa zile biashara ndogo ndogo za wachuuzi na wale wamama ambao wanauza mboga na vijana wa bodaboda, tumesema tutawapatia tax holiday ya miaka 2 wasilipe ushuru kwa Tana River mpaka tuwakimu. Haya ni mambo ambayo tuko tayari kuyafanya, lakini kwa msaada wenu na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa msaada wenu na idhini ya mwisho. Mumeona makabila yote yameongea hapa. Ya muhimu tunataka tusahau mambo ya ukabila. Haijatusaidia tangu wakati tumepata independence, haitakusaidia baadaye. Sawa sawa. Ukichagua mtu kwa sababu ya ukabila, ukichagua mtu kwa sababu ya ukabila, hautataka kutarajia matarajio ya maendeleo, kwa sababu lengo lako lilikuwa ni mambo ya kabila. Lakini tukichagua viongozi kwa sababu tunajua wana maono, wanasaidia, basi ni maendeleo uliochagua ndio kesho itakusaidia. Mimi najua hii msemo wa kizuka na mwenye mwaishangaa, hiyo kizuka na mwenye mwaishangaa, lakini msemi halina shida. Kizuka na mwenye ni kweli, lakini tunataka mwende kwa wazee wa kale, wazee wa miaka 100, miaka 80, tuwaulize hili semi la kizuka na mwenye lilikuja kwa sababu gani? Kwa sababu kwa kila semi lazima kulikuwa na sababu ambalo lilisababisha hilo semi likuje. Sawa sawa. Watoto wako umewazaa, wewe una shamba, shamba lako ni la maembe, vijana umezaa wawili, moja ni mwoga, akiona mayonda anatoroka, anafanya nini? Huyo mtoto ni kizuka na mwenye, si kizuka na mwenye? Munijibu, ni kizuka na mwenye, si kizuka na mwenye? Utamtuma aende aangalie miembe yako ama utamwacha? Ukimtuma aende aangalie maembe, itakuliwa na nini? Itakuliwa na nini? Na yule mtoto mwingine ni machachari, mayonda anaweza kufukuza, lakini kazi lingine la kupalilia na mambo kama hayo hayawezi. Kazi ile utamtuma ni kazi ya kuangalia mayonda wasiingie kwa shamba, sawa sawa, lakini huwezi kumtuma kwenda kupalilia kwa sababu yale mbegu yatakufa. Kwa hivyo kizuka na mwenye ni semi la kale la wazee wetu wa zamani wa heshima, lakini wamegeuza maana wale ambao wako sasa, kwa sababu wanataka kutumia watu vibaya, wanataka kutumia watu. Kizuka na mwenye ni kumaanisha kama kijana ni wako usimuue, lakini ni kusema ya kwamba kijana utamtuma ile kazi ambayo anafaa kufanya. Msichana wa nyumbani, kuna yule anajua kupika chakula vizuri na yule kazi yake ni kufagia nyumba vizuri. Kazi zao ni mbili. Yule ambaye anajua kufagia nyumba vizuri, ukienda kumwambia apike ugali utakufa njaa. Utafanya nini? Sasa wewe kwa sababu msichana wako ni kizuka na mwenye, utamtuma aenda kupikia ugali kwa vile hajui? Sawa sawa. Utamtuma aende afagie yule anajua kufagia, na yule anajua kupika chakula utamtuma aende apike chakula. Baba yangu Meja Godana alikuwa askari, alikuwa jeshi, alienda kulinda Somalia, alienda mpaka Israel na huko Pakistan, Yugoslavia, na mara nyingi husema, lakini Tana River hii yetu leo haitaki mwanajeshi, hatuna mashida. Watu wa Tana River kila kabila walipigana. Morma alimpiga vita Mpokomo, Mpokomo alimpiga vita Morma, Morma walipigana vita na Mwardei, Mwardei alipigana vita na Mpokomo, Wapokomo na Wagiriama, Wagiriama na Wardei, Wardei na Wasomali. Hii biashara tumemaliza, mzunguko tumefanya mpaka raundi imeisha. Watu wa Tana River mambo ya vita na janga ya kikabila wameyasahau. Kwa hivyo mambo ya majeshi tumemaliza, tunataka mambo ya maendeleo ya kuendeleza wananchi. Serikali yetu kuu iko na nafasi nyingi. Baba yangu mwingine Hussein Dado alikuwa DC, alikuwa ambassador, haya mambo hayamaliza. Bado tunahitaji watu wa kwenda kufanya mambo ya ambassadorial na mambo ya UDC huko katika national government. Kwa hivyo, kwa sababu hizo nafasi bado ziko, hizo nafasi bado, Wazee wetu hatuwezi kuwapeleka aidha wachunge ng'ombe ama wachukue jembe. Mimi nitachukua ahadi na hii ahadi mwende mwapelekee. Baba yangu Hussein Dado nitamtafutia nafasi ya ambassador, na Meja Godana tutamrudisha jeshi, tutampatia contract ya miaka 10 aende aongoze majeshi huko Yugoslavia. Sisi ya muhimu Tana River hii leo yetu, maji ya mto umeambiwa inasonga miaka kumi na I mean miezi 12 haikatiki, lakini watu ambao wako kando kando ya mito wanakufa njaa. Factories ambazo tungeziweka hapa za gypsum na factories zingine tungekuja kuiwekeza hazikufanywa. Yule ambaye wa kwanza alikuwa anajenga barabara ya maram, alikuwa anaweka maram kwa barabara ya tembea ng'ombe. Ng'ombe zetu zimeteguka mpaka zikavunjika miguu wakati huo. Akakuja huyo mwingine akajenga headquarter Dayate, akaanza kuweka barabara kabro kuelekea huko Haroresa. Huko kichakani watu ambao hawezi kuishi, maji hakuna, watu wanateseka kando kando ya mto, ameenda kuwekeza pesa huko kichakani. Mimi kama ningepewa nafasi leo na ningekuwa natengeneza mambo ya village clusters, ni program nzuri vile imeanzwa, lakini huwezi kwenda kuanza kujenga barabara ya kabro uweke bilioni 1 na milioni 800, 1.8 billion. 1.8 billion umetengeneza kabro, haimfaidi Mworma, haimfaidi Mwardei, haimfaidi Mpokomo, Mwilwana, Mbara, Muata, Munyoyaya na yeyote ambaye yuko hapa. Ile kazi ingekuwa inaanzishwa kama ni watu wa Handampia tunataka kuwahamisha, barabara tuzitengeneze pavements, hizo pesa ameingiza kabro, awajengee watu wa Handampia majumba, watu wa Handampia wenyewe wangetengenezea kabro. Lakini ni mtu ambaye Mheshimiwa Dado wa kwanza na Dado wa pili kazi yao ni moja, mfano wao ni moja, jina yao ni moja, tofauti yao ni moja tu. Moja anatoka Garseni, moja anatoka Galole, hakuna tofauti nyingine. Nikasema mfano wa yule wa kwanza, na nimalizie namna hii. Nikasema mfano wa yule wa kwanza alikuwa akiweka mara barabara ya ng'ombe wakati hospitali watu wanakufa. Alikuwa anaweka barabara maram wakati kina mama wanashindwa mahali ya kujifungua. Alikuwa anaweka barabara ya ng'ombe maram wakati watu wanakosa maji. Alikuwa anaweka barabara ya ng'ombe maram wakati wakulima wanateseka. Na huyu wa saa hii namna hiyo, kabro msituni, watu huku chini wanaumia. Nikasema tamthilia yao ni hii: umepewa pesa wewe shilingi 100 na wewe uko uchi, unahitaji ima uvae suruali ama ununue shati. Ukitumana sokoni ukaambiwa shati ni shilingi 100 na suruali ni shilingi 100, utanunua gani vijana? Suruali sio? Suruali sio? Suruali sio? Kama ni mama utanunua t-shirt ama utanunua rinda? Utanunua na skirt mwanzo, sio? Baba yangu Dado ya kwanza na baba yangu Meja Godana Dado wa pili, kazi yao imekuwa ni kama yule mtu ako na shilingi 100 na ako uchi, badala ya kununua suruali wananunua shati na huku chini kuko tupu. Wametufanya watu wa Tana River, wametufanya watu wa Tana River watuvishe mashati, huko chini tuko uchi. Unaweka kabro kwa barabara ya ng'ombe, watu wanakufa hospitali hawana madawa. Unaweka barabara ya juu kabro, watu wanakufa hospitali hawana madawa. Referrals ni mpaka Malindi na Mombasa na Nairobi. Mimi nataka kuwaombeni kitu kimoja nikimalizia jambo hii, tuweze kufanya amani, tuweze kuweka kampeni ya amani. Mimi sitaki kama wewe ni supporter wangu utoke kwa jamii yoyote, tafadhali usimtusi governor mwingine, usimtusi MP mwingine, usimtusi women rep mwingine, usimtusi senator mwingine, usimtusi MCA mwingine. Wewe wakikutusi waambie salama, sisi tunataka kubeba serikali, sawa sawa. Tuweze kutengeneza amani. Vijana msitumiwe vibaya, msianze kuwekwa kasumba ya kabila, kwa sababu kama ni mambo ya ukabila ungeinuka kitambo. Kama ni mambo ya ukabila ungefanya nini? Ungeinuka kitambo. Tana River hii rasilimali yaingia, lakini wanaochunga hiyo rasilimali Wamekuwa ni watu ambao kazi yao ni kuhakikisha tu wamezitumia pesa vibaya, wameangalia maslahi ya tumbo yao, hata maslahi ya jamii zao hawakuzijali. Kwa hivyo tunataka kuwa na kiongozi ambaye atawasawazisha Wanatana, awe ni wa kabila yoyote, awe ni wa dini yoyote, awe ni mama ama ni mzee, awe ni kijana, awe ni mvulana, awe ni mtu wa bodaboda, awe ni mtu biashara wa juu, awe ni mtu wa ng'ombe huko juu, awe ni mtu mkulima huko chini. Sisi sote wana Tana River, hakuna mahali tutaenda. Tuko hapa ni mandugu. Mungu ametuweka hapa, tunaishi hapa, tunakula hapa, tunakuwa wagonjwa hapa, tunatibiwa hapa, tutakufa hapa, tutazikwa hapa. Tana hii yetu tuinue. Kwa hivyo nawaomba tushikane mikono, tushikane mikono, mambo ya ukabila tuache. Mimi nawaahidia ya kwamba, na utaenda kuenda kuuliza sera zangu wakati nilikuwa County Assembly. Kuna wengine mara nyingine wanasema Dr. Nuh ni mtu wa mkabila. Mimi kama ni mkabila singeandika watu sawa sawa katika County Assembly. Wapokomo 26, Waorma 25, Wardei 24 na wale wengine makabila Wailwana na Munyana, kila mtu alikuwa katika County Assembly. Lakini niliandika watu katika hiyo County Assembly wakati huo, watu ambao wanafaa kazi, na nyinyi mlikuwa mnajua ya kwamba County Assembly ya Tana River miaka 5 hiyo ilikuwa imenyooka, ilikuwa inakaa kama serikali ya kutosha. Nataka ile nidhamu tuliiweka hapo, tuje tuiweke nidhamu hapa katika county government ya Tana River, tuhakikishe tumekuwa na wafanyakazi katika serikali ya county ambao kazi yao si kujifaidisha, kazi yao ni kujali maslahi ya mwananchi, mwananchi aweze kuinuka, yeye akikula mshahara mwananchi aweze kuendelea. Asanteni sana, Mungu awabariki, tutakuwa pamoja na nyinyi. Langu ni kuwasihi ya kwamba tuweze kuendeleza kampeni ya amani, kampeni ya